Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo Mama Kanisa anaanza rasmi mwaka mpya wa kanisa, mwaka mpya, mwaka C wa kanisa. Hivyo na pia ni Dominika ya kwanza ya Majilio. Majilio ni kugojea ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo ni maandalizi ya kumpokea Mwokozi atakapozaliwa kwetu. Hivyo Dominika ya kwanza ndiyo mwanzo wa mwaka katika kanisa. Hivyo leo ni mwaka mpya tunauanza rasmi, na hivi tunaalikwa kujiweka tayari kumpokea Mwokozi wetu atakapozaliwa mwezi huu Disemba, ili akae nasi, atusaidie, atusindikize na atusimamie katika mambo yote. Hivyo kila mmoja aweke nia yake katika kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, anataka afanyiwe nini? Ni nia maalum ambayo unaweza ukaiweka. Mwenyezi Mungu kupitia mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja, basi nia hiyo ibarikiwe naye na wewe upate wokovu. Ndugu zangu, pamoja na nia tulizonazo, tuungane na Wakristo wenzetu katika nia zao. Muumini mmoja anamshukuru Mungu kwa kumaliza novena salama, anamuomba Mungu ayapokee yale aliyoyaomba kwa maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia aweze kuyapata. Muumini fulani anamshukuru Mungu kwa mema mengi anayomjalia yeye na familia yake. Anamuomba Mungu aendelee kumjalia ulinzi katika familia yake. Muumini mmoja anaombea marehemu Donatila Nyamika, Witness Nyamika, Rafaeli Nyamika, Filipo Nyamika, Felis Nyamika, Stella Nyamika na Steven Nyamika. Muumini fulani anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi anayomjalia. Anaombea pia marehemu Titus Lwila, Martha Sanga, Timoteo Sanga. Muumini fulani anaombea marehemu Anna Barton, Maria Mlisisi, Petro Mwalwanda. Mungu awajalie pumziko la milele. Kwa ajili ya marehemu hawa, raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie.
Keti kuume kwa Mungu Baba ukituombea. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba uwajalie waamini wako ari ya kumlaki kwa matendo ya Kikristo wako anayekuja, ili akiisha kuwaweka kuumeni kwake wapate kuumiliki ufalme wa mbinguni kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 33 aya ya 14 mpaka aya ya 16. Tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapolitimiliza neno lile jema lililonena katika habari za nyumba ya Israeli na katika habari za nyumba ya Yuda. Katika siku zile na wakati ule nitakapolichipushia Daudi chipukizi la haki, naye atafanya hukumu na haki katika nchi hii. Katika siku zile Yuda ataokolewa na Yerusalemu atakaa salama, na jina lake litakaloitwa ni hili: Bwana ni haki yetu. Neno la Mungu. Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha.
Bwana yu mwema, mwenye adili. Kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Wenye upole atawaongoza katika hukumu. Wenye upole atawafundisha njia yake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikao agano lake na shuhuda zake. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, sura ya 3 aya ya 12 hadi ya 13, sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya pili. Ndugu zangu, Bwana na awaongeze na kuwazidisha katika upendo ninyi kwa ninyi na kwa watu wote, kama vile sisi nasi tulivyo kwenu, apate kuifanya imara mioyo yenu iwe bila lawama katika utakatifu mbele za Mungu Baba yetu, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu pamoja na watakatifu wake wote. Iliyobaki ndugu, na kusihini na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu, kama mlivyopokea kwetu jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpenda Mungu. Kama nanyi mnavyoenenda, vivyo hivyo mpate kuzidi sana, kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Neno la Mungu.
Nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Siku ile kutakuwa ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazama mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomuona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Mungu ni mwema nyakati zote. Sifu Yesu Kristo. Wapendwa, leo ni mwaka mpya, ni mwaka mpya wa kanisa ndani ya kipindi cha Majilio, Dominika ya kwanza ya Majilio, ambapo tunafundishwa kusema kwamba kipindi cha Majilio ni kipindi cha kujiandaa kwa sherehe za kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Pia kama nilivyosema, katika Dominika ya kwanza ya Majilio ni Dominika ambayo inatuingiza mwanzo mpya wa kanisa, mwaka wa kanisa mpya. Hivyo leo tunaanza rasmi mwaka mpya wa kanisa, yani mwaka C. Neno Majilio linatokana na neno kuja au ujio, na hivi Majilio ni kipindi cha matumaini, kinatuweka katika kutumaini kuja kwake mkombozi wetu, yani Masiha. Lakini pia kipindi cha Majilio ni kipindi cha imani. Lazima tusadiki kwamba atatimiza ahadi yake ya kumtuma Masiha wake ulimwenguni. Katika imani hiyo tunajenga pia mapendo kwake yeye, lakini pia tunajenga mapendo mpaka pale ajapo, ili tuweze kumpokea kwa mapendo pia. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumesikiliza somo la kwanza, somo la kitabu cha Nabii Yeremia. Nabii Yeremia anatueleza wazi, anatueleza vizuri kabisa maisha ya Waisraeli. Waisraeli katika mwandishi huyu Nabii Yeremia anaeleza ni kama watu waliokata tamaa. Wamekata tamaa baada ya kutoka utumwani Babuloni, wakakuta mji wao Yerusalemu umeharibiwa, umeghadhibika vibaya mno, umevunjwa vunjwa, hautamaniki, kwa sababu tayari wao walikuwa wamepeleka utumwani ile nchi, wakashika watu wengine, dola nyingine ikashika ule mji, na hivyo wanaporudishwa utumwani hawakuti mazingira walioyaacha, wanakuta magofu, lakini pia wanaangalia vifo vingi mtaani, maiti yako mengi mtaani, hivyo wanakata tamaa. Katika kukata tamaa huko wanaanza kupambana waijenge Yerusalemu mpya, lakini hiyo kazi ya kujenga Yerusalemu mpya inakwenda polepole sana, sio kama walivyotarajia. Basi wanapatwa na hasira, lakini pia wanaudhika sana.
Wanaanza kumlilia Mwenyezi Mungu, wanamwambia, je, Mungu ametuacha kabisa? Je, amesahau ahadi yake kwamba atakuwepo na mababu zetu? Aliwaambia babu zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Je, mbona amesahau haya yote? Ndugu zangu, baada ya mahangaiko na vilio hivi, Mwenyezi Mungu anasikia kilio chao. Katika kusikia kilio chao, anamuinua nabii wake, Nabii Yeremia. Basi baada ya vilio hivyo, Nabii Yeremia anawaletea ujumbe wa matumaini. Ujumbe wa matumaini, ujumbe wa furaha, ujumbe wa amani. Anawaambia kwamba Bwana atawatimizia furaha ya nyumba ya Israeli. Furaha ya nyumba ya Israeli, wapendwa, ndiko kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo, kwamba atachipusha shina katika nyumba ya Daudi itakayoleta amani, itakayoleta furaha, itakayoleta kitulizo kwa watu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Hayo ndiyo anayozungumza Nabii Yeremia katika somo letu la kwanza, kwamba katika siku zile na wakati ule atamchipushia Daudi chipukizi la haki. Wao wameona wamepelekwa utumwani, wanarudi hawajakuta mazingira safi, lakini Nabii Yeremia anawaambia Bwana atawachipushia Masiha atakayeleta amani na kitulizo. Na hivi wanakuwa katika hali ya utulivu, wakiwa na matumaini kwamba hakika siku moja ukombozi wao utakapotimia ndipo amani na furaha yao itapatikana. Kumbe Nabii Yeremia katika somo letu la kwanza anaeleza matumaini ambayo Waisraeli wanatakiwa kuwa nayo. Hapa kuna kitu cha kujifunza, wapendwa, nasi katika maisha yetu, na hasa ambapo tunaanza rasmi mwaka huu mpya wa kanisa, mwaka C, tunaona kuna mambo mengi tunakuwa tunapitia. Ndoa nyingi zinavunjika, watoto wengi wanawaasi wazazi wao, lakini pia mafarakano yamekuwa mengi, vita tunashuhudia ulimwenguni vinakuwa vingi. Katika haya mazingira tunaalikwa kumlilia Mwenyezi Mungu. Tunapoona vurugu katika familia, tunaalikwa kumlilia Mwenyezi Mungu ili ujio wake uwe wa haki na amani katika maisha yetu. Lakini pia tunapoona tunapitia katika magumu, kitulizo pekee ni Mwokozi wetu Yesu Kristo. Huyo ndio wa kukimbilia. Hakuna mwingine tuliye naye wa kumwambia shida zetu zaidi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kama nilivyosema, kipindi cha Majilio ni kipindi cha matumaini, ni kipindi cha imani. Hivyo hata tunapopitia katika magumu, tuwe na matumaini, tuwe na hakika na tuwe na imani kwamba atatusaidia na atatutoa katika magumu hayo. Ndiyo maana ya kipindi cha Majilio ni kusubiri ukombozi. Nasi katika shida zetu tunaweza tukiwa na imani hai kumsubiri Mwokozi aje kama kitulizo kwetu, aje kama furaha yetu, aje kama amani yetu. Nabii Yeremia anatufundisha vyema sana kupitia hawa Waisraeli. Leo anatuambia na sisi katika maisha yetu kwamba lazima tusikate tamaa, lazima tuwe na imani, lazima tuwe na hakika juu ya ukombozi wa Mwokozi wetu Yesu Kristo kwetu sisi wanadamu. Ndugu zanguni, lakini pia tumesikia injili hivi punde. Katika injili yetu ya leo, tukitafakari kwa kina, tunapata picha za vitu vilivyotajwa kwenye somo hili, pia tunavipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka aya ya pili. Ndugu zanguni, kitabu cha Mwanzo kinaelezea kuwa mwanzoni mwa ulimwengu huu vitu havikuwa katika mpangilio mzuri, vilikuwa kwenye mgongano, hadi hapo ambapo Mwenyezi Mungu alianza kuumba kwa mpangilio. Akaumba jua, akaumba mwezi, akaumba nyota na bahari. Hicho ni kitabu cha Mwanzo. Kwa maneno mengine, Mungu akaumba sehemu ambayo watu, wanyama na mimea wataishi pamoja. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka aya ya pili. Na injili yetu ya leo Inataja vitu vile vile na inatuambia kwamba mambo yaliyotokea mwanzoni yatatokea, kwamba mwanzoni kulikuwa na giza nene. Leo Bwana wetu Yesu Kristo kupitia mwinjili Luka anasema nyakati za mwisho pia kutatokea mafarakano, yaani jua, mwezi na nyota vyote vitaacha kufanya kazi, na hivi kutakuwa giza nene. Tunaambiwa kwamba katika kipindi hicho cha giza nene ndipo kila kitu kinaonekana kuvurugika na kutoeleweka. Mwana wa Adamu atashuka aje achukue walio wake kuwatoa kwenye hilo giza nene. Tumsifu Yesu Kristo. Katika hayo mazingira ya mgongano huo, ya giza, ya jua kutofanya kazi, ya mwezi kutokutoa mwanga wake, ni katika wakati huo ambapo Mwokozi Yesu Kristo atashuka awanyakue walio wake, awatoe kwenye giza. Hivyo mimi na wewe tuko kwenye hiyo safari ya kusubiri ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Pale ambapo maisha yako unayaona ni giza, ndipo hapo Mwokozi anashuka akutoe kwenye giza hilo. Pale ambapo unaona maisha yako yamejaa misukosuko, ndipo hapo Mwokozi anashuka kunyakue. Kinachohitaji ni imani na matumaini ndani ya mwaka huu na zaidi katika kipindi hiki cha Majilio, kwamba katika misukosuko yako weka matumaini na imani kwamba Mwokozi ataninyakua, ataniondoa. Na mara nyingi Mungu amekuwa ni mwaminifu na ni mwema. Mara nyingi ametutoa katika magumu ambayo hatukutarajia kutoka huko, lakini yeye ametutoa. Hayo ni matumaini, hiyo ni imani. Ndugu zanguni, wale wote waliokata tamaa, atakapokuja mwana wa Adamu watapata furaha na matumaini. Wale wote wenye huzuni watapata amani ndani ya mioyo yao. Tufanye nini sisi wanadamu? Tufanye nini tunapongojea au tunaposubiri ufalme mpya? Tumeambiwa katika injili yetu, moja, tusikate tamaa. Mbili, tudumu katika sala. Amezungumza vizuri kwamba kesheni kila wakati mkiomba, kwamba katika nyakati zozote unazopitia katika maisha yako usiache kusali. Tudumu katika sala ili Mwokozi atakapokuja aikute imani hiyo ya sala ipo. Maana hiyo imani ya sala ndiyo ufunguo wa ukombozi wako. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, Ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo anatutisha kidogo kwa kutuambia kwamba mambo ya dunia hii yatapita na kwamba Mungu ataumba dunia mpya ambapo wateule wataishi katika heri ya milele. Basi tumuombe.
Utusaidie kuepuka mitego ya dunia hii inayotaka kutunasa na kutusahaulisha mambo ya mbinguni, e Bwana. Utufumbue macho tuone mitego iliyo katika maisha yetu ya kila siku, kama vile kuwanyima wenye shida misaada inayotakiwa, rushwa na kutaka utajiri kwa udanganyifu, e Bwana. Utukumbushe kwamba matendo yetu mema yanatupatia tuzo ya heri ya huko mbinguni, e Bwana. Uwasaidie wakubwa wa dini kutoa mfano wa imani unaowavutia waumini wote, e Bwana. Wasamehe marehemu wetu udhaifu wao na kuwapokea katika uzima wa heri, e Bwana.
E Baba mwema, haya ndiyo tunayothubutu kuyatamka kwako. Pamoja na haya, tunaomba utujalie pia yale tuliyoshindwa kutamka, kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Amen.
Msifu Yesu Kristo. Waumini wote wanaotokea Jumuiya Mtakatifu Petro Kigango cha Msongwa, mara baada ya sadaka mtaelekea pale nje kwa ajili ya matoleo ya vipaji. Na wale mliokuja na kadi za zaka, basi msitoe kwenye boksi, mbaki nazo mpaka baadaye tutakapotoa utaratibu. Karibuni kwa sadaka.
Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea, ambavyo tumevipokea kutoka kwa mema yako na yale unayotujalia kuyatenda kwa ibada katika wakati huu, yawe kwetu tuzo ya ukombozi wako wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale. Hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wake wa enzi, hatimaye tupewe wazi wazi mema yaliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunathubutu kutarajia tukikesha. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho: Mtakatifu. E Bwana, kweli umtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstaafu Damian Kiaruzi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe Daima nanyi. Mpeane amani. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
E Bwana, tunakuomba yatufae sisi mafumbo tuliyoyaadhimisha, ambayo tangu sasa wakati tunapoenenda kati ya mambo yapitayo tunaandaliwa kwayo kuyapenda mambo ya mbinguni na kuambatana na yale yadumuyo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu mengi aliyotujalia kwa mwezi wa 11. Nikuombe Baba sasa utupatie baraka wanao hii ya zaka.
Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, mpaji wa mema yote na mmiliki wa maisha ya kila mwanadamu na mali zake, neno lako linasema kila mwanadamu anayestahili kulipa zaka na alipe, kwani asipofanya hivyo anakuibia wewe, na hivyo atapata dhiki kuu na kizazi chake. Lakini akitoa tena zaka iliyo kamili katika kila pato lake, wewe utambariki yeye na kizazi chake pia. Wanao hawa waliosimama mbele ya altare yako hii takatifu, kwa kulifahamu na kulitii agizo la neno lako, wamekutolea zaka tena iliyo kamili kutoka vyanzo mbalimbali vya mapato yao kwa mwezi huu Novemba, kwa ajili ya sifa na utukufu wako, ustawi wa kanisa lako na maisha yao kwa ujumla. Basi kwa unyenyekevu mkubwa na kuomba upokee na kuzibariki zaka hizi walizokutolea, ili kadiri ya neno lako uwafungulie sasa madirisha yako ya mbinguni na kuwamiminia baraka zako za kimungu wao wenyewe, familia zao, mashamba yao, mifugo yao, biashara na miradi yao mbalimbali ya maendeleo. Pia ukazidi kuwa mponyaji na mlinzi wa maisha yao, familia na mali zao zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunawashukuru sana kwa ukarimu wenu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu azidi kuwakirimia maradufu. Tumsifu Yesu Kristo. Tupige magoti tupate baraka. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni.